Tanzania ya sasa mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Tanzania ya sasa mama, ya CCM mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Nasema jua lile literemke mama, nasema wapinzani watetereke sana eh. Jamani, jua lile literemke mama eh. Wabaki wapinzani watetereke sana eh. CCM hai hai hai, wapinzani wamekaa kaa, wamekaa kaa. Dr. Shein hai hai hai, Mama Samia hai hai hai, wapinzani wamekaa kaa, wamekaa kaa. Majaliwa hai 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 hai, wapinzani wamekaa kaa, wamekaa kaa. Tanzania ya sasa mama, inawakawaka mama, ya leo
Nikisema Soga salama, tuna sababu. Wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi walioko Soga huwa wana maswali. Maswali yale nakumbuka ndio tukakabidhiwa ilani, watu ambao tunakwenda kuyajibu. Na ilani imetoa majibu kwa asilimia 90 mpaka sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasoga watakuwa mashahidi. Nitaanza na sekta ya elimu. Tumetekeleza miradi ya elimu msingi mpaka sasa yenye thamani ya shilingi milioni 139 na laki tano. Tumetekeleza katika shule ya msingi Misufini, tumetekeleza katika shule ya msingi Kipangege, tumetekeleza katika shule ya msingi Soga, tumetekeleza katika shule ya msingi Vikuge. Misufini tumemalizia chumba kimoja cha darasa pamoja na uwekaji wa umeme nyumba ya mwalimu. Kipangege tumejenga vyumba viwili vipya vya madarasa pamoja na ofisi. Tumekarabati jengo zima la shule ya msingi Soga kwa kupitia harambee ya Mheshimiwa Rais hayati Magufuli. Tumejenga chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Vikuge. Kwa hiyo shule zetu zote katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kishetu tumegusa. Lakini hatukuishia hivyo tu, kwa sababu ina maswali, tukajibu lingine jipya ambalo kwa kitongoji cha Kigero kipo kijiji hiki, tunakwenda kuanzisha shule shikizi kwa ajili ya kuwapunguzia umbali wanafunzi wanaotoka Kigero kuja Vikuge, na tayari mchakato huo umekwishaanza kwa kupitia harambee za wananchi na mimi Mheshimiwa Diwani. La amani imepatikana, Biukio imepatikana, tofali 3,500 tayari zipo. Sasa hivi tunafanya harambee ya kuchangia fedha ya fundi, tunaanza kujenga. Nataka ikifika 24 wanafunzi wale waanze pale, wale wa kwanza na la pili, kabla hawajawa shule kamili. Huo ni mpango. Lakini tumetoa majibu katika elimu sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikuhakikishie katika miaka ya mfululizo tunayokwenda nayo ya 21, 22 na 23, wilaya hii kama kielimu, kama ikuwa ya Soga ya kwanza Soga itakuwa Kilangalanga ama Kilangalanga inafuatia Soga. Hatujarudi nyuma, yani hatujawa katika si wa sita, sisi ni wa kwanza ama wa pili katika kufaulisha. CCM oye! Tulisimamia hiyo taaluma kuona kwamba tunakwenda kutengeneza viongozi waliokuwa bora na wenye elimu. Kwa hiyo tulisimamia, lakini tulisimamia kwa kupeleka miradi katika elimu ya sekondari. Fedha tulizopeleka zenye thamani ya shilingi milioni 169 tumepeleka shule ya Rafsanjani Soga, ambapo tumejenga vyumba vya madarasa, tunajenga bwalo, na sasa hivi tayari tumepeleka tena milioni 40, tunaenda kumalizia lile bwalo Mheshimiwa Mwenyekiti, na tayari litaanza kutoa huduma kwa ajili ya kupata chakula pale. Nani kama Mama Samia? Nani kama CCM? CCM oye! Kwa hiyo majibu ya elimu kwa kata hii, kukawa na swali moja kwa wanavikuge. Wanafunzi wengi wanaomaliza hapa hawamalizi kidato cha 4 sababu ya umbali. Kuna wanafunzi wanatoka Kigero kwenda Rafsanjani, Kilomita 7 kwenda na kurudi zaidi ya kilomita 14. Watoto walikuwa ni changamoto. Kupitia mikutano ya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa changamoto ya eneo, na kuhakikishia na nauambia umma wana Vikuge, tumepata eneo tayari la ekari 10. Tumekuja na wataalamu wa halmashauri, tumelipima katika eneo letu la elimu msingi, tumepunguza katika zile eka 20.5, tunachukua ekari 10 tunakwenda kujenga shule ya sekondari kupunguza umbali kwa wanafunzi wanaotoka Vikuge na Misufini. CCM oye! Uliniambia kwenye ilani tunakuja kutoa majibu. Ninachosema hapa ni majibu yaliyotekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndo kazi ambayo nimepewa na chama, ni kutoa majibu kwa kero za wanasoga. Kwa hiyo kero ya Vikuge na Misufini ilikuwa ni umbali kwenye elimu ya sekondari, na walikuwa mashahidi wanaotembea asubuhi wanaona na jioni watoto wanahangaika kuomba lifti na kadhalika, na madhara ya lifti mwenyekiti unazijua pia. Kwa hiyo tunakuja kutoa majibu. Mwenyekiti, nakuhakikishia 24 25 wana Vikuge na Misufini wanakuwa na sekondari yao hapa, wanasoma katika sekondari na umbali hakuna tena. CCM oye! Soga oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niligusa kwenye elimu msingi na elimu sekondari. Kulingana na muda mwenyekiti, naomba niseme kidogo kidogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua kulikuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa huduma za afya kwenye baadhi ya vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaingia 20 tulikuwa na zahanati mbili. Kuna wananchi wa kijiji cha Misufini na kijiji cha Kipangege. Misufini walikuwa wanalazimika kufuata zahanati Vikuge na Kipangege walikuwa wanalazimika kufuata zahanati Soga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi tunavyosema tayari fedha tulipeleka kwenye hizo zahanati milioni 130, zahanati zimekamilika na tayari zinatoa huduma. Kwa hiyo kwa sasa kata ya Soga vijiji vyake vyote vina zahanati na zinazotoa huduma. Hakuna tena ile shida ya kusema kwamba mama mjamzito anatembea umbali mrefu Soga, hakuna. Atatoka kwenye kitongoji anatongea Soga kitongoji kingine, shida zinakwisha. Na pia tumekarabati zahanati nyingine ile ya hapa Soga, na tayari ipo kwenye ukarabati na ina fedha mpya, japo hazijaingia kwenye mfumo wa sawa. Mimi ni makamu mwenyekiti, najua kuna fedha milioni 40 tumeleta tena zahanati ya Vikuge, tunakuja kuikarabati kwenda kwenye ubora zaidi. Lakini pia tumefanya ukarabati wa zahanati ya Soga, tayari fedha tulipeleka pale milioni 32, tumefanya ukarabati. Wale walikuwa wanajua Soga kipindi kile cha 2018 2019 ni tofauti na mtazamo wa sasa. Ni jengo linalong'aa, linalovutia na watu linatoa huduma kwa masaa 24. Japo sio rasmi, lakini madaktari wanakaa pale. Hakuna mama mjamzito aliyosema kaenda Soga usiku kakosa mtoa huduma, wanapatikana. CCM oye! Soga oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tukiwa kwenye afya tumegusa kwenye miradi ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kupitia miradi ya TASAFU tumefanya kazi kubwa kuzifungua barabara za mitaa. Hapa Vikuge kuna barabara mbili tumefungua, Misufini kuna barabara mbili tumefungua, Kipangege kuna barabara moja tumefungua, Soga kuna barabara mbili tumezifungua kupitia miradi ya TASAFU. Lakini kuna mradi mkubwa wa TARURA, fedha ambayo ilikuwa zaidi ya milioni 990 iliyokuwa inaunganisha Vikuge, Misufini, Kikongo mpaka Ngeta. Nachukulia kwa kipande changu sasa tu cha Misufini tu Vikuge, zaidi ya milioni 500 imekuja. Ni hiyo barabara Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ina hiyo barabara ilikuwa ni kero kubwa kwa wana Vikuge na Ngoingo na Misufini. Ilikuwa yenye mashimo, ni mabwawa, ni maji. Watu walikuwa lazimika kutaka kuja Vikuge wapitie Misufini, wapitie Soga ndio waje hapa. Hiyo kero tumekwisha. Sasa hivi wao wanauita mkeka. Wenye bodaboda, wenye magari wanateleza. Ukitoka hapa unakwenda Misufini wakati wowote. Sio kero tena, huoni dimbwi, hakuna nina mifereji imechongwa na madaraja yamejengwa. Zaidi ya milioni 500 imekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nani kama CCM? Nikikwambia tunashinda tuna sababu, kwa sababu tumetekeleza kwa asilimia kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatukuachia hapo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wasemaga majibu kwenye sekta ya umeme. Vitongoji vyote 12 ya kata ya Soga vyote vinavyo umeme. Japo zipo changamoto, na hiyo changamoto ni majibu tunayoendelea nayo. Agizo la kwanza la serikali ni kuhakikisha kwamba kila kitongoji kinapata umeme. Vitongoji vyote 12 vipe umeme. Umeme kama unavyojua mwenyekiti, mji wa Soga unakuwa kwa kasi. Mnakamilisha hapa, bado unakuta kuna mji mwingine watu wameongezeka kufanyaje, kujenga. Bado zipo changamoto kwa kitongoji cha Ngoingo, kitongoji cha Kibwe, kitongoji cha Kongo na kitongoji cha Soga, ambazo tunahitaji umeme jazilizi ili kuhakikisha kwamba watu wapate umeme kwa 100%. Jukumu hilo mwenyekiti nalo nimelitambua na tayari tumekushawasiliana na TANESCO na tunaendelea kadiri ya fedha zinavyoruhusu, tutapeleka umeme kuhakikisha kwamba maeneo hayo yote yanakuwa na umeme wa kutosha. CCM oye! Jambo lingine mheshimiwa mwenyekiti ni maji.
Tunaye maji kwenye kijiji cha Vikuge na kijiji cha Soga. Tuna changamoto kubwa kwenye kijiji cha Kipangege na kijiji cha Misufini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mpango wa ndani kwa kijiji cha Misufini kupitia kisima kilichochimbwa na Mheshimiwa mbunge mstaafu Hamudi Abu Juma. Tumekifanyia upembuzi, tumebaini kina maji. Changamoto ya pale ni pampu. Ilikuwepo na umeme. Tayari umeme kupitia serikali ya kijiji tumepeleka umeme wenye phase 3, umeme wa kutosha ambao unaweza sasa kuweka pampu yoyote na kusukuma maji kuwapelekea wananchi. Tunachokifanya sasa hivi ni Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa serikali ya kijiji na serikali yake tunashirikiana kuhakikisha tunanunua pampu ili tuanze kuwa na mbadala kumaliza changamoto ya maji katika kijiji cha Misufini. Misufini oye! Wana Misufini wako hapa ni shahidi. Umeme tumepeleka na hicho kisima. Mwanzo walikuwa kuna maneno ya kisima tu kama hakitoi maji, kama pambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maji yapo, sio pambo. Kilijengwa na kina watu wanakunywa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie pamoja na mipango ambayo tumeambia DAWASA kupeleka maji Misufini, lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba maji yale yanatoka kwa haraka sana na tuweze kuwa na maji ya uhakika. Kwa hiyo tunaenda kumaliza kelele. Lakini pia kupitia RUWASA tunakwenda kuchimba visima viwili virefu na vipo kwenye bajeti hii katika kijiji cha Misufini. Unajua ule mradi wa kwanza, tunaondoa maneno ya mradi ule kwa kung'ang'ania mradi ambao hauwezi kuleta tija kwa wananchi. Tunapeleka mradi wenye tija ili wana Kipangege watapata maji ya uhakika. Kwa hiyo nikuhakikishie mwenyekiti, mpaka tukienda 24 tutakuwa tayari tumekwisha toa majibu ya Misufini na Kipangege na haitokuwa tena tatizo la maji. Tutakuwa na kitongoji cha Ngoingo, tunao mradi hapa, tumeomba DAWASA waweze kutusogezea huduma katika kijiji cha kitongoji cha Ngoingo ili nako kuwe na maji. Maji hapo Vikuge, lakini Ngoingo bado kuna changamoto ya maji. Tumekwisha zitambua. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimegusa katika miradi mikubwa, lakini kwa ndani bado kuna mengi tumeyafanya. Lakini pia kwa kupitia halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhakikishie tumetoa mikopo kwenye vikundi vya wanawake, vijana na walemavu, na wapo wajasiriamali wanaendelea na biashara zao ambao wamenufaika na hiyo mikopo mpaka hivi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mimi diwani ni kijana, tulifanya michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoa majibu ya vijana kwa kata hii ya Soga. Tuliendesha mashindano ya mpira miguu 21 22 na nilitoa katika taarifa yangu ile ya miaka mitatu zaidi ya shilingi milioni 1.7 nilizitumia. Ni fedha za ndani, nilishirikiana na wenyeviti wa vijiji na mimi mheshimiwa diwani. Na kipindi hiki tu kuanzia Januari tarehe 2 mwezi wa 9 tulianzisha mashindano mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliendelea nayo kwa kata hii na shilingi 700,000 nilizitumia. Japo ipo changamoto jitokeza za watu ambao wasiotaka mapenzi mazuri na wana CCM na kazi kubwa zinaofanya, wakaingilia waalamia kwenye yale mashindano, wakaja na mapanga wakapigana, mtu mmoja akaumia. Kiusalama mashindano yale yalisimamishwa. Pindi tukifunguliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wahakikishia wana Vikuge na vijana wote, mashindano yale yatamaliziwa na wanaostahiki na gharama, kwa sababu zilishatengwa, mwenye mshindi tutampatia zawadi yake. Kwa hiyo majibu ya vijana kwa kata hii wakisema hawana vifaa vya michezo, mwenyekiti kuhakikishie sio kweli. Tumetoa mipira kwa timu zinazoshiriki na tuliwaahidi zawadi ya jezi kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, vifaa vya michezo kwa golikipa bora pamoja na refari bora. Tuliamua kwamba tuwapatie vifaa vya michezo ili tuwatengenezee mwanga mzuri wa kwenda kujiunga na mafunzo mengine yanayotolewa na Kibafa ili tuweze kupata marefari wa kutoka kata hii ya Soga. Nani kama vijana? CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kupitia umoja wa vijana huo tumeandaa mpango maalum wa kuwasaidia vijana wengine wana muziki. Kuna watu hapa wana nyimbo zao, wana rekodi, walikuwa wanashindwa kwamba watu watazirekodi. Sisi tumetafuta studio maalum ya kuwasaidia vijana wenye nyimbo zao, tumwambia, na hapa wapo wa mfano sasa wanaenda.